Mtazamaji wa Supa TV, nipo na mwalimu miongoni mwa mashabiki waliojitokeza siku ya leo kuipokea klabu ya Young Africans, ambapo hivi sasa tunapoongea wamepumzika kuweka miili sawa, baadaye majira ya saa 4 usiku kuanza safari kuelekea Mwanza kukabiliana na Kagera Sugar siku ya Jumapili. Mwalimu, mambo vipi?
Mambo ni mazuri ndugu yangu. Kwanza umeona bodyguard?
Bwana,
Kupanga ni kuchagua nani maisha. Na hii ndio Supa TV.
ndio tumefikia huko.
Tushafikia huko ndo maisha ya brother. Ukishakuwa waziri mkuu, ushakuwa mtu mkubwa, lazima maisha yawe makubwa. Jamaa yuko hapa. Na tulisema katika nchi kuna marais wawili. Ukimwondoa Mama Samia anafuata Engineer Hersi. Kaonesha ukubwa wake Engineer Hersi katika mashindano makubwa. Kapeleka Yanga hatua ya makundi, kaniahidi pale engineer, kaniambia mwalimu, ikitupendeza msimu wa mwaka huu tunaleta kombe la shirikisho. Kama rais anakuambia namna hiyo, mwana wako fanyaje? Wewe shabiki wa Yanga utakao utambe tu unenepe, ufurahi. Na hii tumesema ndo Yanga, na mimi nimemshuhudia kwa macho pale. Kama huyu ndo Sure Boy ambaye amezaliwa Hispaniola, ndo huyu Sure Boy siku zile amepiga mpira ule mkubwa, ndo nikasema nikamwona Sure Boy, nikamwambia brother, nakupa kibali, nakupa mamlaka, nenda kafanye mambo makubwa kule Kagera, nenda kafanye mambo makubwa kule Mwanza. Na ameniahidi kwa mechi ya Mwanza ya kesho kutwa tunaenda kushinda. Na tukishashinda tushakaa juu pale kileleni, hakuna kutushusha tena pointi 5. Pointi 5 ni nyingi brother. Kama unabisha na kununulia chumvi 5 ule. Kama unabisha na kununulia chumvi 5 ule, uone thamani ya pointi 5 zilivyokuwa kubwa. Tukikaa pale juu tukishaongoza, baadaye pale tunaangalia kombe la dunia. Kombe la dunia maana yake ni nini? Unamwangalia Ufaransa. Ufaransa ana nani? Ana Ngate, ana nani? Ana Kante, ana Paul Pogba. Unataka umweke nani? Chukua Sure Boy mweke pale katika Ufaransa. Utapata ladha. Kwa maana yake hata Ufaransa leo wanajuta. Wanaenda kombe la dunia hawana kiungo bamia kama Sure Boy. Watu wengine wanajuta. Senegal wanajuta. Wanaenda mashindano ya kombe la dunia hawana Sadio Mane. Yuko wapi? Chukua Mayele mweke pale. Senegal nafuzu anaenda nusu finali. Umeelewa?
Unadhani kwa muda huu mchache ambao Yanga amepata kwa ajili ya maandalizi leo pamoja na kesho, Kagera Sugar amesikika bwana akisema kwamba unbeaten finally inaisha Jumapili.
Kwanza natakiwa kitu kimoja. Sisi Yanga level ya kulalamika tushatoka huko. Yaani kuanza kulalamika lalamika mtandaoni sijui wapi, tushatoka huko. Yaani sishakuwa timu kubwa, tunaacha kulalamika, tunafanya mambo kwa vitendo. Tumeambiwa tunacheza Jumapili, wachezaji wamesema nenda kupumzika, wachukua ndege, tunaenda Jumapili pale Mwanza. Utaona pia ambao utapigwa na magoli yatapatikana. Kulalamika waache Mgunda alalamike na timu yake. Anasema sio haipo nani, anaanza kulalia. Hapana. Sisi tusilalamike, twende kuna mshikamano, twende mbele, Yanga atafanya mambo mazuri. Sisi hatulalamiki na kuhakikishia brother, pila ambayo limepigwa Tunisia litapigwa mara 10 pale uwanja wa Kirumba, mara 10 zaidi ya ile ya Tunisia, kwa sababu wachezaji wamesema tunataka tujenge heshima katika nchi hii, tunataka kuvunja rekodi ya National Rally ambayo amecheza mechi 46 bila kufungwa. Kwa Yanga anataka ile rekodi. Baada ya kumshusha National, manake anakaa juu. Akishakaa juu pale, manake tunaendelea tuwatafuta wakubwa wengine ambao kwa kushusha rekodi. Umeelewa sio hapo? Kwa manake ndio tafsiri yetu. Na sisi tumesema tusiposhinda mechi ya Mwanza, manake wachezaji watakuwa wanapata ule uchovu na kuvunjika moyo. Wachezaji wamesema sisi mashabiki hata tuwavunje moyo na wachezaji hata kuwavunja moyo. Tutapiga mpira mkubwa. Na mimi brother, sinafahamu leo siku gani Ijumaa, na mimi naenda Mwanza.
Bwana, watu wanakuambia sasa hivi Yanga ni lidubwana likubwa kweli kweli.
Brother, nikwambie hivi, yani katika dunia hii watu wakubwa kwa wawili. Yaani Marekani inafuata Yanga, ndio vitu vikubwa duniani. Yaani kutoka Marekani inafuata nani? Yanga ndio timu kubwa bebe. Brother, timu ambayo inapiga mpira ukiacha Man City, si ndio? Inafuata nani? Si Yanga. Yanga brother juzi ilipiga pasi trilioni 71.
Bwana,
Brother, pasi trilioni 71. Watanzania tuko ngapi? Si milioni 61.
milioni 60.
Sasa chukua milioni trilioni 71 toa milioni 61, napata ngapi? Hizo zote pasi brother. Yaani Kilibanga ameongoza kwa kupiga pasi. Kafu ameposti, kapiga pasi yani accurate pass 89%. Ndio mchezaji ambaye ameongoza barani Afrika. Sio kwa Yanga, barani Afrika. Na Djigui Diarra amepiga pasi asilimia ambazo zimefika 86. Kafu amepost hivyo brother. Nenda kuna website ya Kafu utaona hivyo vitu vikubwa.
Unadhani Yanga sasa hivi level yake ni akina nani?
Brother, sisi level yetu sasa hivi ni kubwa, na kwa nini kombe la dunia Yanga hajaenda? Yaani ingewapendeza hata Yanga hiyo pate ladha brother. Kombe la dunia sasa hivi inaenda kupoteza ladha. Ufaransa yupo, si ndivyo? Ufaransa yupo. Ufaransa ndio pamoja, no, Italia yupo. Ufaransa yupo. Lakini Ufaransa hamna Pogba, hamna Kante. Kuna ladha. Brother, tunazungumzia Ubelgiji hapa, lakini Ubelgiji hamna ladha, si ndio? Senegal wapo. Senegal wapo haina Sadio Mane, hiyo ni Senegal. Haina ladha, si ndivyo? Kwa sisi level yetu ambao ni mkubwa mwenzetu sisi, ambao tunapiga mpira ni Man City. Ndio maana nikasema hivi, Pep Guardiola anatakiwa ajifunze kwa Nabi. Kwa nini anibite na 45 bila kufungwa? Kwa sababu Guardiola hana hizo. Umenipata? Klopp anatakiwa ajifunze kwa nini Liverpool inateseka akati ya Profesa Nabi yupo. Ndio maana nikashangaa kuna mashabiki wanamtukana Profesa Nabi. Anibite ni mechi 45 hajafungwa, pia anapiga pila kubwa, sio kupiga, analidunda lipira likubwa.
Alafu namtukana. Yaani sisi wa Tanzania kuna muda mwingine na mashabiki hao upande wa pili ambao wanavaa jezi, kuna sehemu nati haziko vizuri. Watakuwa na hatia ya kichwa hivi namna hiyo.
Neno la kuambia wana Mwanza ambao wanajiandaa sasa hivi kuipokea klabu yao kwa furaha balaa kweli kweli.
Wana Mwanza naambiwa kitu kimoja. Haya mapokezi ambayo yanafanyika hapa uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere yawe zaidi ya mara 10, kwa sababu leo ni Ijumaa, timu itafika saa 4 usiku. Kwa maana yake baa zote zifungwe, barabara zifungwe, mashule ifungwe, sehemu zote zifungwe. Mashabiki wote kutoka Simiyu, kutoka Meatu, umepata, kutoka Bariadi, kutoka Geita, kutoka Mwanza, kutoka Kahama, wote nendeni International Airport pale maeneo furahisha pale mbele, si ndio? Airport pale, ukaenda kaipokea Yanga, mkaone ukubwa wa Yanga. Njoo muone kabisa Faisal Toto, mchezaji kabisa bora, umuone kwa mchezaji mwezi uliopita. Ukamuone kwa macho yako, usihadisiwe. Nenda pale ukamuone Engineer S Saidi kwa macho yako, huyu ndio rais wa Yanga, rais kijana amefanya hayo. Nenda pale ukamuone live wakili msomi Bernard Morrison kwa macho yako, ndio huyu hapa. Usihadisiwe na mtu. Nenda kwa shuhudia na kaguse miguu. Si umeelewa? Ukasema hawa ndio wachezaji wamevusha Yanga tu makundi. Baada nakwambia hivi, hata duniani wewe unafahamu mitume ya kuona maswahaba, si ndio? Maswahaba wenyewe akasema bwana, mimi nakukubali wewe. Uongo kweli? Na Watanzania wote na nchi zote Afrika Mashariki wote wanakubali Yanga, wanasema sisi Yanga umepiga mpira mkubwa. Hata mashabiki wa Simba wenyewe wamesema nyie Yanga ni taifa kubwa, taifa teule la Mungu.
Bwana, nikushukuru sana mwalimu.
Asante sana ndugu yangu.